Naam, leo ndo leo, asemaye kesho ni muongo. Hapa ni Estadio de Benjamin Mkapa. Ndugu mtazamaji wa Ipinda Online TV, mapema kabisa tushafika uwanjani kwa ajili ya kukupa habari kemkem zinazojiri katika uwanja huu. Ikumbuke kabisa kwamba leo ni siku ambayo mnyama Simba Sport Club anaenda kumenyana vikali dhidi ya Al Masry kutoka Egypt nchini Misri, hiyo ikiwa ni kuwania kufuzu nusu finali. Ikumbukwe Simba Sport Club ni miaka 6 mfululizo sasa anaishia kwenye hatua hii, na mechi inayofuata mechi hii ya leo ambapo Simba Sport Club wako nyuma kwa mabao mawili, ambapo inawalazimu siku ya leo waende uwanjani wakiwa na deni kubwa sana na mashabiki wa Simba wakiwa na imani kubwa sana. Tazama ndugu mtazamaji wa IPINDA TV, hapa mashabiki wa Simba wameshafika kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi, wakiwa na imani kwamba Simba leo lazima avuke kwenda nusu finali. Maandalizi yameshakaa sawa kwa timu ya Simba kuelekea mechi ya leo. Mashabiki ni wengi sana, nafikiri kufika mida ya saa 8 saa 9 mpaka saa 10 uwanja utakuwa ni full house. Mashabiki wanaendelea kumiminika kwa wingi, wanaendelea kununua tiketi kwa wingi. Ndugu mtazamaji wa IPINDA Online TV, kama unavyoona haya ndio mazingira ya Estadio de Benjamin Mkapa muda huu. Kwa hiyo leo Simba anatakiwa ampige mtu goli 3-0.
Mbali wewe mwalimu wa Mase ulisema sitofika mbali.
Aidha ikiwa ni 2-0 itatokea ni matuta ambayo itakuwa ni hali ngumu sana kwa Simba.
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Kwa hiyo inatakiwa apige mtu goli 3-0 kuanzia goli 3 na kuendelea, ambapo Simba atakuwa amejihakikishia kufuzu kuelekea nusu fainali, ambao ni deni kubwa sana la Simba, ni miaka mingi sana wanalilia, lakini mechi ya leo Watanzania wengi na wanasoka wengi sana wana shauku kubwa sana kuiona timu yao ikifuzu kuelekea hatua ya nusu fainali, na wengi wanatamani mechi ya leo ifuzu.
Ona, hapa ni wapi? Nicheki hapa ni wapi? Ulisema sitofika mbali. Wewe mwalimu wa Mase, hapa ni wapi?
Huyu unayemuona hapa mbele ni shabiki wa Simba, amefika mapema kabisa uwanjani, haelewi nini kinachoendelea. Ndugu mtazamaji wa IPINDA Online TV, endelea kusubscribe channel yetu. Hao ni Watanzania wengi wenye imani kubwa sana na mashabiki wao wa Simba. Wamekuja na bendera kubwa ya nchi kwamba Simba sasa inaenda kuwakilisha nchi barabara, inaenda kuwakilisha nchi ya Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Ikumbuke Simba pekee ndio timu ambayo inawakilisha Afrika Mashariki na Kati, na haya ni mashindano ya Afrika. Karibu sana ndugu mtazamaji wa IPINDA Online TV, tuendelee kupata habari kemkem kutoka hapa IPINDA Online TV. Kikubwa tu endelea kusubscribe channel yetu, ulike na ucomment maoni yako leo, yaona nini kinachoendelea kuendelea katika uwanja huu wa Estadio Benjamin Mkapa. Mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Asante sana na Mungu akubariki, tuko pamoja. Usiendelee kukaa nje na media yako. Naam, hawa ni mashabiki kama unavyoona wapo hapa wanasubiria geti lifunguliwe tayari kwa kuingia uwanjani, na bado wanaendelea kumiminika. Watu ni wengi kweli kweli, watu wamejitokeza kutoka mikoa mbalimbali wamefika hapa Benjamin Mkapa mapema kabisa. Kwa hiyo ni jinsi gani Simba ina nguvu, jinsi gani Simba ina kimuhemuhe, inatamani kuona leo hii ikiwa inafuzu kuingia nusu finali. Na Watanzania wengi sana wana imani kubwa kiasi hicho. Endapo Simba itapoteza sijui nini itatokea, lakini Watanzania wengi wana imani na Watanzania wengi sana wanaiombea timu yao ya Simba Sport Club iweze kufuzu. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, uwanja umependeza kabisa, umetulia, hauna hili wala lile, uko vizuri, uko barabara kabisa.
Taarifa kwamba uwanja ndani ya siku 3. Naongea chochote nakubali. Sababu ya msingi tunasema vitu vinabana. Sababu ya msingi hiyo. Hatuangalie kufuta kocha au ni yao. Naongea chochote nakubali. Sababu ya msingi tunasema vitu vinabana. Sababu ya msingi hiyo. Hatuangalie kufuta kocha au ni yao. Naongea chochote nakubali. Sababu ya msingi tunasema vitu vinabana. Sababu ya msingi hiyo. Hatuangalie kufuta kocha au ni yao.